Na mtazamaji, hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa, na hapa ni katika eneo la Tosamaganga ambapo maelfu ya waombolezaji pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama pamoja na serikali wamefika katika ibada ya mazishi ya kumwaga na kwenda kumpumzisha alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo, ambaye hivi karibuni alifariki dunia baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao mpaka sasa bado hawajafahamika. Maelfu ya watu hawa yameongozwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. John Nchimbi pamoja na viongozi wengine akiwemo pia mwenyekiti wa wanawake UWT Mary Chatanda. Hata hivyo, Balozi Dr. John Nchimbi amesema vitendo vya kiuhalifu havikubaliki na jamii na taifa kwa ujumla, na huku akisisitiza kuwa kama Watanzania yatupaswa kupendana na pindi mmoja wetu anapopata na shida tuwe wepesi wa kusaidia. Ndugu Kibiki alipoteza uhai usiku wa tarehe 12 Novemba ya mwaka huu katika tukio hilo la kikatili baada ya kuvamiwa na kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake usiku huo, ambako hadi sasa wahusika wa unyama huo bado hawajajulikana, huku vyombo vya dola kupitia jeshi la polisi vikiendelea kuwasaka kwa ajili ya hatua za kisheria.
Hakuna shaka yoyote kwamba walikusudia kupoteza roho yake. Tumeambiwa kwamba walikwenda wakampiga risasi, lakini walipoona bado anahangaika, walipopata hisia kwamba atapona, wakamvunja mikono yote miwili, lakini bado wakampiga na kitu kizito kichwani pamoja na risasi hizo. Hizi ni tabia za kinyama, ni tabia zisizokubalika katika taifa la kistaarabu, ni tabia ambazo zinapaswa kupigwa vita na kila Mtanzania. Tabia za namna hii zinapoanza kuibuka ibuka kwenye taifa, sio tu zinaleta majonzi na huzuni, lakini pia zinazaa hofu na mashaka kwa wananchi na kufanya maisha yasitabirike. Ni muhimu Watanzania wote tukaungana katika kuzipiga vita tabia za namna hii na kuhakikisha zinakomeshwa katika jamii yetu.
Kadri inavyowezekana kukimbia kufanya mabaya. Duniani hapa ni mahala pazuri pa kuishi, tupafanye pawe mahala pazuri pa kuishi. Tumepewa kama nchi, nchi yenye amani na utulivu. Haya yaliyotokea kwa katibu wetu wa chama haya reflect Utanzania wetu, haya reflect Uiringa wetu. Kilichofanyika kwa namna yoyote ile hakina maelezo. Niwaombe wenzangu na wananchi, tushike sheria za nchi kwa namna yoyote ile, tukimbie ama tuache kuamua kutoa adhabu wenyewe.